Kabla ya Krismasi siku ya tarehe 24 majira ya saa 4:38 huko katika mtaa wa Melinze kuna tukio la mtu ambaye aliripotiwa kujinyonga aliyofahamika kwa jina la Sikitu Moses Mwasubila, miaka 31. Huyu ni Mnyakyusa, ni mtendaji wa kijiji kinachojulikanika kwa jina la Mkwayungi kilichopo Dodoma. Mtu huyu alifika hapa mkoani Njombe ambapo ana mume wake yuko hapa, ni mfanyabiashara, lakini alikuja kwa ajili ya sikukuu hizi za Christmas na mwaka mpya, lakini inachoonekanika sababu za kifo chake na kuweza kujinyonga ni ugumu wa mazingira ya kazi ambayo aliyokuwa anafanyia kazi huko katika kijiji hicho cha Mkwayungi kule Dodoma. Kwa hiyo alipata ajira hivi karibuni, lakini mazingira ya kule akawa amemshinda, na aliporejea hapa Njombe ambako mume wake anaishi, aliamua kuchukua maisha yake mwenyewe kwa kisingizio hicho, lakini aliacha ujumbe kwamba ndugu zake wamsamehe kwa maamuzi haya ambayo ameyachukua na kwamba mume wake sasa aendelee na maisha na mzazi mwingine ambaye huyo mume wake alizaa naye. Kwa hiyo hiyo ndio sababu, lakini otherwise hatujawa na matukio mengine makubwa katikati ya Christmas, lakini tunaendelea kuwaomba wananchi wa Njombe jinsi tulivyopita na Christmas basi tuendelee nazo. Kwamba nichukue fursa hii kuwatakia sasa wananchi wa Njombe heri ya mwaka mpya na tuweze kuvuka salama. Tunaendelea kutoa elimu kama jeshi la polisi kupitia makundi mbalimbali ya watoto, wanafunzi, bodaboda, madereva na makundi mengine kuhakikisha kwamba tunayapatia elimu ambayo tutavuka nayo salama katika kipindi hichi cha mwaka mpya.
Kwenye swala la usalama barabarani tumeshuhudia ajali zimekuwa zikitokea mara kwa mara na tunaelekea mwisho wa mwaka. Nini wito kama jeshi la polisi?
Kwenye upande wa usalama barabarani ndio katika hayo makundi ambayo nilikuwa nayazungumza maalum ambao tunayapa elimu kwamba tunaendelea kutoa wito kwa madereva kuzingatia usalama barabarani na kuheshimu matumizi ya barabara tunapoenda katika kipindi hiki cha mwaka mpya, kwamba watu wanaotoka mikoani kwa ajili ya kuja kusherehekea sikukuu za mwaka mpya hapa mkoani Njombe basi wachukue tahadhari huko wanakotoka na wawe na vipindi vya mapumziko kuliko kusafiri kwa muda mrefu kutoka Dar es Salaam au kutoka Arusha kuja Njombe.
Asante.
Kwamba jeshi la polisi mkoa wa Njombe linaendelea na misako na operesheni mbalimbali ili kuhakikisha linadhibiti vitendo vya mauaji ya walinzi kwenye maeneo ya biashara, uporaji, uvunjaji na wizi vilitokeza siku za nyuma. Katika operesheni hizo ambazo ni endelevu, polisi walifanikiwa kumkamata mtuhumiwa mmoja ambaye anatuhumiwa kuongoza genge la uhalifu huo ambao anafahamika kwa majina ya Legan Henle Sanga maarufu kama Kihelikopta. Baada ya ukamataji huo, aliweza kuwaongoza askari na kufanikiwa kukamata vitu mbalimbali kama vile simu ndogo 25, simu aina ya smart 9, betri za simu 11, flash 25, memory card 7, power bank 2, laptop moja aina ya Dell, CCTV kamera 2, saa ya ukutani moja na sabuufa moja na mashine ya kuhesabia fedha moja ambavyo alivipola katika matukio mbalimbali waliyoyafanya. Desemba 26, 2024 majira ya saa 3 usiku, wakati anakwenda kuonyesha mali zingine na walikojificha watuhumiwa wenzake, alikurupuka na kuanza kukimbia, na hata askari walipopiga risasi hewani ili kumtahadharisha asikimbie, alikaidi na kuendelea kukimbia, na ndipo alipojeruhiwa kwa risasi mguu wa kushoto na kufanikiwa kumkamata. Mtuhumiwa amelazwa katika hospitali ya wilaya ya Njombe na akiendelea na matibabu. Mbali na kujihusisha na vitendo vya mauaji, ujambazi, uvunjaji wa kukata bati juu na kuingia ndani ya maduka ya biashara na kuiba katika mikoa, amehusika katika kuiba kwa mikoa ya Njombe, Iringa, Songwe, Mbeya, Rukwa pamoja na Ruvuma. Jeshi la polisi linatoa onyo Kwa watu wanaojihusisha na vitendo vya uhalifu kuacha mara moja, na linawaomba wananchi kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi kwa kutoa taarifa ambazo zitakomesha vitendo vya uhalifu na wahalifu kama hivyo.
Jina.
Asante sana. Kwa ujumla sikukuu ilikuwa ni nzuri, tumesherehekea vizuri na pia kutokana na hamasa tulivyohamasishwa na polisi kwamba kuwe na utulivu na amani, pia tukalipokea wananchi na tukasisitiza, na wale ambao kidogo walikuwa kidogo wengine wamelewa, tukasisitiza kwamba sivyo, tutaweza kupeleka sehemu ya usalama kama watafanya vurugu. Kwa hiyo kumekuwa na amani ya kutosha.
Sawa. Na pengine nini wito wako kwa madereva, kwa sababu bado sikukuu zinaendelea, bado mwaka mpya unaendelea, tunasikia matukio ajali zinatokea. Nini rai yako?
Rai yangu kwa madereva kwamba madereva sasa hivi wamekuwa na ushindani wa kibiashara, kwamba wanasema wanawahi abiria mbele. Unaona? Sasa hii ni kwamba wangezingatia sheria za barabarani ili kupunguza mwendo kasi, abiria kuwafikisha salama. Ndio wito wangu.
Sawa, jina lako nani?
Kwa jina anaitwa Aidan Rafael Sanga.
Nashukuru sana.
Kwa upande wa bodaboda, bodaboda wako vizuri sana, hatujasikia changamoto yoyote, kwa mfano bodaboda kupata ajali ama kwa watu kupata changamoto kama hizo, lakini hata madereva nadhani wanafuata sheria vizuri, ingawa tuweze kuwaomba pia waendelee kufuata sheria vizuri taratibu. Kuna hizi changamoto mbalimbali, kwa mfano ajali zinaweza kutokea kwa sababu ya mwendo kasi, kulewa. Kwa hiyo madereva kama watafuata hizo taratibu, nina uhakika mzuri kabisa hakutatokea changamoto yoyote.
Asante sana.